Mtazamaji wa Ngwenya TV, kipindi kilichopita nilielezea kuhusiana na zao la alizeti na pia niligusia katika kipengele cha magonjwa. Lakini hamkuweza kuona magonjwa kupitia video, lakini kutokana na research ambazo nimezifanya hadi sasa hivi nitaonesha leo yale magonjwa ambayo nikushaelezea yanavyotokea, ili na wewe ndugu mkulima au mtu unanisikiliza uweze kujua huu ni ugonjwa gani na dalili zake uweze kuziona na uweze kujua jinsi gani ya kukinga mazao yako na haya magonjwa yanayotokea katika zao la alizeti. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukiona katika video, na pia utamwona mdudu anayefanya madhara katika zao la alizeti anayejulikana kama funza vitumba, utamuona kupitia video. Nahisi itakuwa ni vizuri zaidi, maana utakuwa unamtambua kwa huyu ndo mdudu anayefanya madhara katika zao la alizeti anayejulikana kama American Bollworm. Kwa itakuwa ni vizuri zaidi kujua kuwa huyu ndio huyo mdudu na jinsi gani ya kujikinga naye. Kwa sasa tutaanza na magonjwa ya fungus ambayo nitaelezea magonjwa mawili na pia mwishoni nitaelezea kuhusiana na mdudu huyu American Bollworm, na wewe utamuona vizuri kupitia video. Kwa sasa tunaanza na ugonjwa wa fungus ambao unatokea katika zao la alizeti unaojulikana kama Verticillium wilt. Ugonjwa huu wa alizeti hutokea wakati zao la alizeti linapokuwa linafikia kipindi cha kuweka bahasha. Ninaposema kuweka bahasha, ina maana ile sehemu ambayo inatarajiwa kuweka alizeti inakuwa inajifunga. Kwa pale inapokuwa inataka kuweka bahasha, yani ile sehemu inapokuwa imejifunga, fangasi huyu ndo hutokea. Kwa hiyo mmea wako unapokuwa umefikisha sentimita 70 hadi 80 pale katika hatua ya kuweka bahasha, ndo ugonjwa huu hutokea. Yaani ina maana alizeti yako inakuwa imeshatoka katika seedling. Hatua ya seedling ni hatua inayochukua baada ya wiki 3, ina maana alizeti yako inakuwa bado ni mche. Ikishaanza kuwa kubwa na kuweka bahasha, ndio fangasi huyu huvamia na kukausha kabisa mmea kama inavyoonekana katika video hapo. Hayo ndio madhara yanayosababishwa na Verticillium wilt. Tunakuja katika ugonjwa mwingine wa fungus. Ugonjwa mwingine wa fungus unasababishwa na fungus anaitwa Sclerotium. Nadhani nishaelezea katika kipindi kilichopita, lakini ni vizuri zaidi ukiona kwa picha na ujue kuwa fungus huyu anasababisha madhara vipi na anatokea vipi katika zao la alizeti. Fangasi huyu Sclerotium kwanza anatokea ni kama Verticillium wilt, anatokea hata wakati alizeti imeshakuwa kubwa, ina maana ina urefu wa sentimita 70 hadi kuendelea. Na huyu fangasi hutokea pia ni kama Verticillium wilt, anatokea wakati alizeti yako inapokuwa inaweka bahasha, kabla haijafunguka kuweka maua, ndio huyu fangasi anatokea. Fangasi huyu anakuwa anaozesha mizizi na pia anakuwa anaozesha stem, ina maana lile shina. Lile shina anapokuwa analiozesha ni ile sehemu ambayo inakuwa inatoka katika sehemu ya udongo na sehemu ambayo shina linaanzia. Ina maana anakuwa anaozesha ile sehemu inaungana kati ya mizizi na sehemu ya shina. Kwa hiyo katika ile sehemu yeye ndo anatokea na kuozesha katika ile sehemu na kuzuia majimaji au kitaalamu inajulikana kama sap flow, ambazo hizi sap flow ni yale majimaji yanayokuwepo katika mmea wowote ambao unafanya ule mmea uweze kuishi. Ambao hii sap flow inakuwa ina vitu tofauti tofauti. Katika mizizi kuna conductive tissue ambapo kuna xylem na phloem. Katika hizi xylem na phloem, xylem inahusika katika usafirishaji wa maji.
Usafishaji wa maji na madini yanayotoka katika udongo na kuwepo katika mmea. Na ukija katika phloem, phloem hii inahusika na usafishaji wa chakula katika mmea. Kwa hiyo huyu fungus anapotokea katika mizizi na kwenye shina hili, anakata yale mawasiliano ya usafirishaji wa chakula pamoja na maji katika mmea. Kwa hiyo anapokata yale mawasiliano, anasababisha mmea huu kufa na kushindwa kuendelea kukua. Kama nilivyosema, jinsi ya kukinga mmea wako alizeti na hayo magonjwa ni kujitahidi kufanya ubadilishano wa mazao, yani crop rotation kitaalam. Kama utalima zao la jamii hii, unabadilisha tena unalima zao la jamii jingine katika kila msimu ili kuweza kujikinga na haya magonjwa. Pia unaweza ukatumia, kuna mbegu ambazo zinaweza likawa ni kinzani na haya magonjwa ya alizeti. Unaweza ukapanda alizeti hiyo hiyo lakini ikawa ni kinzani. Kitaalamu tunasema resistance variety, inakuwa ni aina hiyo ya alizeti lakini ni kinzani na haya magonjwa ya alizeti. Pia jambo jingine, ni vizuri kupulizia dawa za fungus aidha mimea yako inapokuwa na wiki 3 hadi 4 ili kuweza kuikinga mimea yako na haya magonjwa ya fungus. Sasa tunaenda hatua ya kuelezea mdudu anayesababisha madhara katika zao la alizeti. Kama nilivyoelezea huyu mdudu toka kipindi kilichopita, lakini niliona vizuri zaidi kutokana na research nilizofanya, niliona ni share na ndugu watazamaji wa Ngwenya TV ili mumuone huyu mdudu jinsi anavyofanya madhara katika zao la alizeti, na tapenda kuelezea upya ili kuwakumbusha na ili na nyie mumuone vizuri. Mdudu huyu anafanya madhara kupitia maua ya alizeti. Alizeti inapokuwa inaweka maua, kabla haijatengeneza mbegu, mdudu huyu anakuwa anaingia katika yale maua hadi alizeti ile inapokuwa inaweka mbegu, yeye anakuwa anapoingia katika maua anakuwa ni mdogo sana, na hadi unavyomuona hapo ni mkubwa tayari, ina maana ameshiba kupitia kile chakula kilichokuwepo katika alizeti. Ina maana hali ilivyotoka alizeti katika hatua ya maua na kuweka mbegu, yeye bado yupo katika yale maua hadi mbegu inatengenezwa, yeye ndo anaanza kutafuta chakula chake kupitia ile mbegu. Na alizeti inapokuwa inaweka mbegu, yeye ndo inakuwa nafuu yake ya chakula, ina maana anakuwa anakula chakula kinachotengenezwa katika endosperm ya mbegu. Ina maana chakula kinakuwa kinatunza katika endosperm katika mbegu. Kwa hiyo anaingia kutoka kwenye lile kasha la mbegu, yeye anaingia ndani kabisa, anakula chakula ambacho kinakuwa kimetunzwa katika endosperm. Akishakula kile chakula, ina maana anakuwa ameshaharibu sifa ya mbegu. Ina maana mbegu yako hapo huwezi ukatoa mafuta na haitakuwa haifai hata katika kupanda, maana mbegu hadi ipandwe lazima iwe na chakula kinachowezesha ile mbegu kuota. Anapokuwa anakula kile chakula na hadi anakuwa, na hasa akishakuwa madhara yanaongezeka zaidi. Anapokuwa mdogo anakuwa anakula kidogo kidogo, sasa akishakuwa mkubwa anatoka kabisa nje na kufanya madhara nje ya ile mbegu, na kama hapo unavyomwona anafanya madhara nje, anaiharibu kabisa hiyo kofia ya alizeti. Lakini anapokuwa mdogo anafanya tu madhara kidogo, unapokuja kutoa mbegu unakuta tu mbegu haina kitu, lakini hapo akishakuwa mkubwa anaila kabisa nje. Kama unavyomwona hapo, ni huyo mdudu wa kijani ndo anafanya madhara katika zao la alizeti na anajulikana kama American Bollworm. Njia ya kumzuia nilikwishaelezea, lakini vizuri kurudia ili ndugu mtazamaji aweze kuelewa zaidi. Ni vizuri kupulizia dawa za wadudu. Kuna dawa za wadudu mbalimbali zinazoweza kuzuia wadudu wa jamii ya minyoo, yani worm.
Alizeti yako inapokuwa inaweka maua ni vizuri kupulizia dawa ambayo inaweza kumzuia. Kuna dawa tofauti tofauti zinapatikana katika maduka mbalimbali ya pembejeo au agrovet zinazoweza kuzuia mdudu huyu American bollworm au funza vitumba. Naweza nikakusaidia aidha kukwambia ni dawa gani inayozuia mdudu huyu. Kuna dawa ambayo inajulikana kama Rapid Attack. Rapid Attack zinatumika kuzuia mdudu wa jamii kama hii jamii ya minyoo, lakini zinaweza zinatumika katika pamba, lakini zinatumika sana katika pamba, lakini hata kwa mazao mengine zinatumika. Au dawa nyingine zinazotumika katika mazao tofauti tofauti. Kuna dawa inaitwa Komfu, ina kiambata cha Lambda cyhalothrin. Ni dawa hizi zinatumika kuzuia sana wadudu wa jamii ya minyoo. Hii ni Ngwenya TV. Usisahau kusubscribe kwa matukio mbalimbali yanayohusu kilimo. Pia ni vizuri zaidi nitatoa namba zangu kwa atakayetaka kunitafuta aidha kwa ushauri wa kilimo, anaweza kunipata kwa namba zangu au kwa email yangu ifuatayo. Namba zangu za simu ni 0744631517 au namba yangu nyingine ni 0656269242 au unaweza kunipata kwa kutumia email yangu najulikana kama Michael Ngwenya 387@gmail.com. Pia napatikana Facebook katika peji yangu inayojulikana kama Agriculture Service and Production. Ukiandika hivyo unaweza ukaona mambo mbalimbali yanayohusu kilimo. Pia unaweza ukajifunza kupitia Facebook kutokana na vitu unavyoweka. Karibu kwa ushauri kwa mtaalamu wa kilimo Michael Ngwenya.